Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Ndugu zangu, kulingana na muda hautoshi, lakini hapa kuna mchango ambao umetoka Magamba, na mujibu wa mchango wetu kule tunakabidhi mbele za watu kama hivi. Mchango wenyewe ni rambirambi kutoka Magamba ambao imepatikana shilingi 152,500. Kwa hiyo tunaomba ima mtoto wa marehemu au wa karibu kabisa tumkabidhi umma ukishuhudia kitu yake.
Inshallah.
Naam, baada ya tukio hilo kuna jengine hapa ambalo kwamba shekhe wetu ametuagiza. Ndugu zangu, jambo hili la msiba hili la kufiwa, watu wanazungumza mengi, lakini watu nyoyo zao zimekukutaa. Lakini wamesema mashekhe hapo, kwa sababu tulikuwa hatupo. Lakini mmoja alisema kwamba zama hizi zinasema, miti inasema, viungo vya mwanadamu pia vyasema, lakini hata hili jeneza pia lasema. Na maneno linasema, ya ibna adama undhuru ilayya biaqlika anal muhayya ulinaklika. Mimi mwanadamu ukinitazama mimi jeneza, usinitazame kwa macho hayo unayotazamia chakula, bali untazame kwa macho ya akili yako, kwa sababu mimi ukiniona nimeandaliwa kwa sababu ya kukuhamisha hapa duniani kukupeleka akhera. Akasema wakamsara mithli limithlika, ni watu wangapi ambao wamesafiri kusafirishwa na jeneza mimi au na jeneza mfano wangu. Kwa ndugu zangu, hili jeneza pia tulitazama, kwa sababu hili ndio gari ambalo litakusafirisha wewe na watu wengine. Baada ya kuyazungumza hayo, sasa kuna jambo hapa shekhe anasema anawaomba wote ambao kwamba mmehudhuria katika hafla hii ya kuondokewa na kijana wake kwamba hana cha kuwalipa bali anakuombeni dua. Lakini pia jengine ameomba kwamba kama mlivyokuja mje katika siku hiyo Jumanne. Lakini agizo jengine rasmi kwa ajili ya maustadhi wote na mashehe wote ni kwamba mchango wake anaotaka kwenu mkamsomee Qur'ani huyu kijana wake siku hiyo ya Jumanne, basi mje na Qur'ani hiyo ili iweze kuwasilishiwa marehemu huyu. Kwa machache hayo sasa tutiliwe Fatiha alafu isomwe dua ya mwisho, na baada ya dua hiyo ni kunyanyua mwili wa marehemu. Mzee wetu Mzee Chabanga atutilie Fatiha hiyo.
ونختم بها إلى حضرة مولانا محمد المصطفى الفاتحة.
آمين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Kabla ya dua ni kwamba huyu marehemu anazikwa sehemu ambayo ni mbali kidogo na eneo hili la hapa. Kwa hiyo Sheikh anasema baada ya kumaliza dua ya mwisho tu basi watu wanaruhusiwa kwenda makwao, ambao kwamba watajaliwa kushindikiza, basi hao ndio ambao kwamba watakuwa wametuwakilisha sote. Sasa ni vizuri sasa tukapata dua ya mwisho inshallah taala. Haya.
سيد الأولين والآخرين، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لها وارحمها واسكنها في الجنة. اللهم اغفر لها وارحمها واسكنها في الجنة. اللهم إن كان محسنين فزد لسانها، إن كان مسيئين فتجاوز سيئاتها، وأن الله يدخل الجنة بشفاعة القرآن العظيم والنبي الكريم. رب تقبل منا إنك أنت السميع العليم. تب علينا يا رب مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا لإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. برحمتك يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام